Kitabu cha Yeremia 2. Yeremia 2 mstari wa 21 na 23, maandiko machache. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Nilikupanda mbegu njema inayofaa, lakini umegeuka umekuwa mzabibu mwitu machoni pangu. Unanipa hii sipo amefungwa hii rangi. Yaani huyu bwana naye, kwani hamna ya njano hapo? Ni kama anataka kunichanganya nishindwe kuhubiri. Nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Nimekupanda mzabibu mwema, mche mzuri, mbegu nzuri, lakini umegeuka. Unajua kwa nini mimi tunapocheza kaleti, unapoingia kwenye chumba cha mazoezi unapiga magoti, magoti kabisa, afu unasali, unasujudu mpaka hapa kichwa kinagusa chini. Na ile sala inaitwa senza position, ambayo Kiingereza ni meditation. Kwa hiyo mwalimu anaposema senza position, unapiga, una meditate, unatafakari. Ile sala unafunga mambo ya nje, unafunga yale mambo uliyokuwa unayafanya siku nzima nje, unasali, unayafunga yasiingie moyoni mwako wakati unafanya mazoezi. Alafu unafungua mambo ya ndani ya kaleti ili usichanganyikiwe. Na wakati unasali ile sala unatulia sana, kimya. Ndio maana ukicheza kaleti kuna sensi fulani kwenye akili yako, ufahamu wako inaongezeka. Mimi nasikia sana kwa sababu ya kumeditate. Kwa hiyo kelele inanisumbua. Hata nyumbani mke wangu ni shahidi, nikifika tu naambia punguza TV kelele, hiki kelele, kwa sababu masikio yangu nilifundishwa kusikia sana. Lakini pia naona sana, kwa sababu ile sala ukisali inakupa nguvu ya chi power, nguvu ya miungu ndani yako. Ambapo mimi nilipocheza, mtu alikuwa akisimama dirishani, hajagonga dirisha, najua kuna mtu, naona nyumba imeshakuwa nzito. Nitaenda dirishani, nitasema unafanya nini? Hata kama angekuwa mlangoni hajagonga, mimi nasikia. Ndio maana wakati unapigana unakuwa unahisi vitu vingi, hata mtu akikaa nyuma tu ghafla unajua. Ndio maana unaona siko shabiki sana na makelele. Ni roho ilikuwa inatuingia, lakini sasa kwa Mungu ni zaidi. Biblia inasema hivi, nalikupanda mzabibu.
Mwema, lakini umegeuka ghafla, umegeuzwa, umekuwa mzabibu usiofaa, umekuwa mzabibu mwitu, mbegu nzuri, lakini ghafla imegeuka. Mungu alipoumba dunia, hata kama Adamu angekuja leo angeishangaa dunia hii, sio ile dunia leo ni kama kopi, sio ile original. Imegeuka dunia, imegeuka ardhi, imegeuka. Miaka zamani Iringa Isimani ndio ilikuwa inaongoza Tanzania nzima kwa ulimaji wa mahindi, lakini imegeuka, Isimani haina mahindi. Dunia imegeuka, na hata watu wanaishi duniani wamegeuka pia, sio wale tena. Wanatheolojia au wanazuoni wanasema Adamu au Adama, maana yake aliyetokana udongo mwekundu. Urefu wake ilikuwa futi 15. Wanasema alipoambiwa ukatawale, hata umbile lake lilitawala. Hakuwa na kitambi, alikuwa ameshiba, hata wanyama walikuwa chini yake. Wanasema Hawa alikuwa futi 12. Futi 15 maana yake hapa uongeze watu wawili juu yangu. Maana yake alikuwa anasimama na angalia hivi. Nilipokuwa naisoma Biblia nikaona Adamu aliishi miaka 930. Mwanadamu akaishi miaka mingi. Metusela mtoto wa Enoch akaishi miaka 960. Nikaichunguza sana jana nilikuwa naisoma Biblia, nikaona wengi wakati wanaoa, wakati ule wa Adamu, umri wa chini sana ilikuwa miaka 65 ndio wanaoa. Wengine utakuta miaka 100 akaoa. Leo miaka 100, miaka 65, unaweza kukuta wazee wangu waliokaa pale kumpata mwa miaka 75 labda njenje peke yake. Miaka ile ya Adamu, baba yetu Mwenda ndio kijana, ndiye anachumbia. Dunia imegeuka na watu wamegeuka. Kama Mungu angemshusha Adamu hapa pa, angeshangaa sana. Tweve tunamuita mzee, alafu angesema yuko wapi? Sema, anasema kako wapi? Ako hapo hivi, ndio mzee hivi. Maana alikuwa mtoro. Eti ndio unaitwa nani mzee? Oh, mimi ndio mzee Tweve. Hata lugha yake angeshangaa. Ndio maana Biblia inasema ulipandwa mbegu njema, ila umegeuka. Leo dunia imegeuka. Wanatheolojia wanasema mkewe Adamu Hawa alizaa watoto 62, tumbo la mama moja, watoto 62, wa kiume 25, wa kike 37. Alikuwa mama wa faida, sio wake zetu leo, watoto wawili na nusu mwisho.
Umetoa posa, umetoa mali, umemfuata Mwakaleli, anazaa vitoto viwili, anaweka super glue, anapiga super glue, hakuna upati kitu. Watoto 62 faida. Leo Mwanjelwa angepata mbegu ile. Hii singboard anaizungumza Mwanjelwa, unafikiri ingekuwa cha mtoto? Sasa kizazi cha leo unaona mama mnene, muulize watoto wangapi? Watatu. Yaani umbile zuri, amefungasha semtele na vuta, lakini hasara. Biblia inasema kizazi kimegeuka, watu wamegeuka. Sasa hivi unaweza usijue mwanamke yupi mwanaume yupi, wote mwanaume ana kitambi, mwanamke ana kitambi, wote. Mwandishi wa Biblia Yeremia akasema ilikuwa mbegu njema, lakini wamegeuka, na kizazi kinaendelea kugeuka. Baba mmoja mtoto wake yuko South Africa, kamtumia gari, tena mzee wa kanisa. Baba kaenda kanisani katoa sadaka shukrani, mwanangu yuko South Africa amenitumia gari. Na kijana akamwambia baada ya mwezi mzima nitakuja hapo. Baada ya mwezi mmoja anaona kijana amekuja. Kijana wa kiume amevaa heleni, kijana wa kiume ametoboa masikio, kijana wa kiume amepaka poda, kijana wa kiume amevaa wigi. Akamwambia, baba, nimekuja na mkwe wako. Anaangalia mtoto wake wa kiume, mkwe wake, jamaa mmoja vuta bangi, limeoa mtoto wake wa kiume. Alikuwa mshirika wetu yule baba. Baba anasema, wewe mtoto, anasema nimeolewa mimi. Nimeolewa wewe. Hicho. Baba akakaa wiki mbili anawaza, kapigwa pressure akafa. Hiki kizazi kimegeuka. Biblia anasema nalikupanda mzabibu mwema, lakini umegeuka. Leo kuna viumbe vinavyopotea. Wakati kabla ya Magufuli tembo walikuwa wanapotea. Aliposimama Magufuli akapigana tembo, leo wamejaa. Kuna viumbe vinapotea duniani. Kiumbe kinachoitwa mwanaume kinapotea sasa. Ndio maana leo hata mwanamke unaposimama kujitambulisha, sema mimi naitwa mama fulani, nimeolewa na mwanaume kamili. Na unaposimama kama baba, sema Bwana asifiwe, mimi ni mwanaume, nimeoa mwanamke mwenye jinsia ya kike. Sababu leo kuna wake wenye jinsia za kiume. Hiki kizazi kinapotea. Kama mwezi mmoja kijana kaniijia kasema nimeacha mke wangu na rafiki yangu ameacha mke wake, tumeamua kuoana. Mimi nilikuwa nafikiri tu kwenye TV, kumbe yapo tena makanisani. Yeremia anasema nilikupanda mbegu njema, umegeukaje? Kuna kiumbe kinatoweka. Katika watu wengine wanaotoweka duniani ni watu weusi. Watu weusi. Watu weusi wanatoweka. Wewe muangalie, unamkuta dada leo alikuwa mweusi, siku mbili Watu weusi wanatoweka, hasa wanawake weusi hawapo. Leo kansa inatembea, mama anachukua liko anapaka, jaribu liko anachanganya, kesho hata kutembea anashindwa, anaangalia macho hivi, wanatoweka. Mwandishi wa Yeremia anasema hivi, nalikupanda mbegu njema. Alipoumba akasema kila kitu ni chema, lakini leo kimegeuka. Hebu muulize mwenzako ulikaa naye hapo, mwambie ni wewe kweli? Mwambie ni wewe au ni rafiki yake? Leo unaweza kuona mama anatembea hivi, unafikiri kwa semtera, kumbe kajaza maboksi. Sasa aende kuchoma sindano, angalia anavyopangua. La kwanza, nesi anasubiri tena, la pili, mwisho limeshuka limekaa huko. Kumbe yeye mwenyewe ni kama muhindi hivi, ila hiki kizazi kimegeuka. Hiki sio kile tena. Rafiki yangu alikuwa anaenda huko, tena ni mtu huyu Pakistan, anachukua dawa za kulevya. Wakati huo tunacheza karate, anabugia tembe tumboni, alafu akifika anakunywa dawa ya kuharisha, anaharisha par, zinadondoka par par, zinasafishwa, mwingine anaweza kutumia. Hiki kizazi kikoje? Wanakula dawa za kulevya ambao mwingine amekula akanya, wengine wanachukua wanauza mavi. Hiki kizazi kimegeuka. Siku moja mkulima mmoja alikuwa anafuga kuku wengi kama kuku 500 hivi. Akaona tai ametaga juu ya mti, akapanda juu ya mti akaiba yai la tai, akaenda kuweka kwa kuku anayelalia, akaweka na yai pale pa. Kuku hajui, akaendelea kuwatamia tu, kumbe mayai kama 10 ya kuku, yai moja la tai. Siku 21 kuku akaangua vitoto na kitoto cha tai kiko humo mke kinafuata naye mama kuku hakielewi. Sasa kiwango anakuwa kuku anakula kwa kudonoa na kupekua, pata pacha. Tai anakuwa hapa na nywele, sio ana manyoya, alafu mdomo wake umefanyaje? Umepinda. Kwa hiyo tai yule anapokuwa anashindwa kula kama kuku. Kuku sasa tai mpaka akiokote anapata shida. Maana tai ni ndege aliyeumbwa kukaa juu ya mti. Tai anakula nyama, tai hali mizoga, tai anaruka juu, tai anakucha, lakini amechanganywa na kuku. Sasa yule mkulima akawa anaangalia, sema hebu tuone itakuwaje, wataelewana hawa? Wataelewana? Sasa yule mtoto tai alipoongezeka akaanza kujiangalia, mbona mimi sina manyoya hapa, afu wenzangu wana manyoya. Akaenda nyumba ya jirani akasema hebu ngoja niulize nyumba ya jirani. Akasema hodi, kumbe ameenda nyumba ya bata. Alo mzee Bera kamwene kamwene mnoge haya. Akasema nataka kujiuliza, mimi hapa sina manyoya, lakini mzazi wangu ana manyoya, baba yangu ana manyoya, ndugu zangu wana manyoya. Hivi hii familia mimi ni ndugu zangu? Maana wewe ni jirani. Yule bata akaangaza, ha ha we ha, haijatokea hiyo. Ha ha, ndio mpaka leo bata anashangaga tu, ha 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 ha. Hey. Akaambia.
Mtoto wa kukata tamaa akamwendea jirani mwingine anaitwa Ng'ombe. Sasa, odi. Hivi baba yangu ana nywele hapa, mama ana nywele, wadogo zangu, hivi mimi ni ndugu? Ng'ombe, oh! Oh! Hey, hey, umebambikwa. Yule tai akukata tamaa, kamwendea mdogo wake mmoja kifaranga mdogo sana, akamwambia, "Sasa dogo dogo, unanicheki mimi nilivyo, mimi mdomo umepinda hapa, sina manyoya. Hivi mimi kweli ni familia hapa?" Sio, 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 sio. Kikamwambia hapana, wewe umegeuzwa, wewe sio familia hii. Kale katai kakajipiga sasa. Ngoja nimuulize Dingi mwenyewe jogoo. Oya Dingi, hivi mimi ni mtoto wako kweli? Oh, my God. Muone huyu. Mimi sina mbegu hii. Sema basi, mama huwa asemi uongo, mtoto ni wa mama, mama ndiye anajua. Ngoja nimuulize mama. Mama, mbona mimi? Mama, hata mimi nakushangaa, umetokea wapi? Ndio mpaka leo kuku tetea anamshangaga tu. Ni mtoto wa mimi. Ameibiwa. Kuna mtu ameibiwa. Shetani amemgeuza. Wakati wanaendelea kula, yule tai anapata shida. Yakitupwa mahindi hajazoea. Maana tai hali mahindi, tai anakula nyama. Kwa anajiokota hivi, mdomo umepinda. Anapata shida. Siku moja yule ndege tai anaruka juu. Pa! Yuko kwa mawindo yake ya kuwinda kuku. Akashangaa kuku wengi. Alafu katikati ya kuku kuna tai. Si mtoto wetu huyu. Alafu mkulima alipoona akasema, hey, ngoja tuone watapeana taarifa gani. Yule katoto tai mbawa zimekuwa lakini akajielewi. Yule mama tai akapiga kelele, wewe! Katoto kanasikia sauti ambayo hajaisikia. Wewe! Mbona kuna sauti? Wacha ujinga! Unakaja na marofa hayo. Katoto kuna nini? Mbona kama utaniita? Mimi angalia huku juu, angalia. Angalia, sina manyoya, mie ndo type yako. Unakaja na washamba hao. Sisi hatulagi kwa kuparua hivi. Katoto kakasuka. Yule mkulima anaangalia sasa, ngoja nione. Jioni kafika kaondoka. Kesho mama tai tena kapita. Akakuta kale katoto kako na kuku na kenye. Sasa wewe acha ushamba. Kakastuka. Kalivyo mama yule alivyopiga kelele, kale katoto kaliposikia kelele kakaanza kukimbia, kanatafuta ile sauti. Kumbe kanakimbia akakujua kana mbawa za kuruka. Kanakimbia kisha kanaruka juu, kumbe nakwenda juu hivyo, Mama ebe, ongeza. Ongeza. Hey, mkulima anasema aya, kana akili. Hako kanaruka. Kako kakaenda angani, kakaanza kusikia raha. Kanasikia kumbe raha. Kako juu. Mama yake kule juu akamwambia, unaona? Wewe mbona ulikuwa kenge sana? Unakulaje na watu? Mkulima akasema, hey, hey, hey. Kalipofika juu kakasema, kumbe mimi sio type ya wale watu. Mimi ni type ya kukaa juu. Unajua kuna watu wamegeuzwa mpendwa, lakini yuko Roho Mtakatifu leo anakupigia kelele, wewe geuka. Wewe sio wa machicha, wewe sio wa kujiuza, wewe sio wa kuvuta sigara. Sikia mpendwa, wewe sio wa kuparua parua chini. Tunaye Umewahi kuona mwanamke anayekunywa common? Yaani hata akiongea utafikiri mbuzi beberu. Sauti imeharibika. Bera kamwene. Watu wamegeuzwa. Dhambi inageuza. Wanadamu wamegeuzwa. Adamu aliishi miaka mingi sababu hakuna dhambi. Dhambi ilipoingia mwanadamu amegeuzwa, amepungua umri, amepungua sura, amepungua maisha yake. Dhambi imegeuza watu. Unajua leo watu sio wale. Yaani mtu anayejiuza, mtu mlevi, hata maisha yake yanapungua, hata furaha yake inapungua, hata sura yake inapungua. Dhambi ina meno. Dhambi imechosha watu. Dhambi imechakaza. Wewe unalewa pombe huko chakali, sio? Unatema mate kushoto tu unafukia kulia. Sio? Sio kama kutana na mlezi. Ni vipi wewe? Puh, afu anafukia huko. Alafu serikali inasema tumia condom. Condom ndio kinga. Mtu yuko chakali pombe, anatema mate kushoto, anafikia kulia, ataikumbuka condom? Ndio maana tangu wamesema kondomu itaondoa ukimwi, lakini ukimwi unazidi kwa sababu kondomu haisaidii. Anayesaidia kinga ni Yesu. Kinga na salama ni Yesu peke yake. Dhambi mpendwa inageuza. Dhambi imechakaza maisha. Dhambi imeharibu sura. Dhambi imeleta yatima. Dhambi imeleta mauti. Dhambi, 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 dhambi ni mbaya. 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 Imeua rafiki zangu. Imeleta huzuni kwenye nyumba. Imeleta mateso. Mama mmoja ananiambia nimefiwa na watoto 9. Ananiambia mchungaji, angalia nimeachiwa wajukuu. Watoto wangu wote wamekufa na ukimwi. Dhambi inatafuna. Dhambi ina meno. Dhambi imegeuza. Imeharibu akili ya watu. Mimi nakumbuka dhambi. Yaani unaenda kilabuni unamtongoza binti. Unajua mimi nimekufa. Mimi nimekufa. Nimezimia. Na binti kabisa unamwambia umezimia, umekufa, anamkubali marehemu. Wewe nakwambia sasa nimekufa. Nimekuzimia. Kweli unanikubali mtu anayezimia zimia tu? Dhambi. Anakuambia umeumbika, macho kama biringanya. Wewe uone ni matusi hayo? Kizazi kimegeuzwa. Ndio maana anasema nalikupanda mzabibu mwema. Anasema ujapojiosha kwa magadi, ujapojiosha kwa sabuni nyingi, Biblia anasema uovu wako uko pale pale. Hakuna dawa ya dhambi isipokuwa Yesu. Hata uvae vizuri, uwe na heshima nzuri, lakini kama una dhambi, umegeuzwa, umeharibiwa. Dhambi inaleta magonjwa, dhambi inazuia uponyaji, dhambi inaruhusu wachawi, dhambi inaharibu ndoa, dhambi inaondoa amani, dhambi inakuhukumu, dhambi inazuia maombi, dhambi inaondoa amani, dhambi inaondoa furaha. Hey! Na dhambi haiogopi mchungaji, haiogopi mwinjilisti, haiogopi padri. Mama yangu mdogo mimi alikufa na ukimwi. Alikuwa anasema mimi ni Queen Tetea. Alikuwa mzuri, sio kama hao Mwakaleli huko Mbeya. Yeye alikuwa mzuri. Hawa Mbeya si maparachichi tu. Wangekutana nyama ya mbwa Iringa je? Wakati anakaribia kufa, hali mbaya, akaamua kuokoka. Akasema naokoka sasa. Akasema nakufa na ukimwi. Nikiwa na ukimwi nimetembea na viongozi wa dini 9. Hapo nikijua na ukimwi. Anasema walikuwa wananichukua Wananipeka kwa himaya yao, hekalu lao, wewe unalijua. Wananifungia mule. Viongozi wazuri wana nguo nyeupe, wanatembea kwa step, kwa step, kwa step, kwa step. Anasema hao. Alafu anasema hapa kijijini nimetembea na vijana 34. Niwagaie bahasha. Pokea bahasha Mwakabana ukachangie. Bahasha, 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 bahasha. Anasema sasa nakufa. Nakufa sio peke yangu. Dhambi ndiyo inayoharibu. Ndugu wapendwa, tunapoenda kumaliza mkutano huu, shetani haogopi nyimbo, shetani haogopi kanisa, shetani haogopi cheo cha mtu, shetani haogopi sura ya mtu. Shetani anaogopa jini hawezi, hayo ndio mapepo hawezi, hayo ndio vibwengo hawezi. Katika jina lake Yesu Kristo, mtu mmoja aseme amina mara mbili. Amina. Hebu rejea kwa Bwana ili maisha yako yaletwe upya. Tunazika watoto ambao walipaswa watutunze, waje watuzike. Leo wanakufa mapema, leo wanaharibika. Tunafungisha ndoa mabinti ya wazai, walimeza madawa ya majira, wakaweka mavitanzi, mapidusi juu, wanaaboti, wanakuja kuolewa, wanatusumbua wachungaji. Omba, kumbe alikuwa anatumikia dhambi. Nimeombea dada mmoja Mafinga, hajaolewa lakini maziwa yanatoka. Mama ananiletea anasema, baba mchungaji, huu ni ugonjwa wa ajabu. Binti yangu hajaolewa, ukibinya maziwa yanaruka chini. Hey, nikasema angekuwa ng'ombe huyu simtaji. Napigia simu dokta rafiki yangu, nasema ugonjwa wa msichana maziwa yanaruka. Akasema amemeza dawa huyo, madawa ya uzazi yamemharibu, madawa ya uzazi yamesensi, yamezaa, ameharibika, analinda aonekane hana mtoto. Kuna watu wanatoa mimba ili wajilinde kwamba wako salama. Kutoa mimba hakumaanishi hujazaa, ila unaitwa mama wa marehemu. Leo tuna wamama wa marehemu makanisani wengi. Anaimba kwaya, kumbe mama wa marehemu ni mfiwa, ni mjane. Acha dhambi. Hey! Na tumeongea na mama, tutakuja huko Mbeya kwenu tuzungumze hii, mwache huko, mwache. Hem, simameni juu, muda umeenda. Na hasira mimi na shetani sio wewe. Wewe umeimba umeshanidanganyishia hapa. Dhambi ni mbaya. Mimi nakumbuka kabisa unaenda kilabuni unamnunulia binti chips. Kula. Alafu anakuuliza, wewe je? Unasema hapana, mimi sijisikii. Wakati na wewe una njaa. Ndio maana unakuta wanawake wananenepa, wanaume tunakonda. Tena nakwambia weka na nyama. Dhambi yani inakufanya mtumwa. Unafanya kazi ngumu, unaenda kumpa kahaba. Mimi nashukuru, unajua kuoa ni raha. Shetani hali hela yako. Kwa nini shetani ana nguvu kwa mtu? Ni mtu akiruhusu dhambi. Dhambi inazuia maombi, inazuia majibu. Tulienda kijiji kimoja pamoja na kucheza kale, tukawa tunakaa usiku. Mwenyeji mmoja akasema chukueni vijiti vya miogo wekeni chini ya mto. Tukaweka, asubuhi vyote vimeibiwa. Nikaitwa Bagamoyo kuhubiri. Askofu mmoja ananiambia, Ndunguru, njoo tusaidie, mkutano unafungwa. Namwambia kwa nini?
Sema mhubiri ameenda kuhubiri, amepigwa ngumi usiku kucha, ameamka amevimba. Wanakwaya wote wamenyolewa vipara, wote wamepanda gari wamerudi Mbeya. Wameenda wanakwaya huko wanatongozana. Ndio naitwa Bagamoyo mimi kwenda kuhubiri. Nafika Bagamoyo nakuta kila nyumba ina kibanda. Nasema hii kibanda inaitwa, inasema madogori. Unapopika chakula unachukua chakula unaweka kwenye kibanda. Asubuhi kiamka chakula kimeliwa. Ndugu waliouawa kiuchawi wanakula. Sikiliza nikwambie, huu ni mwezi wa 11. Mwezi wa 12 tunaenda kumaliza mwaka. Matajiri wote washirikina mwaka unapoisha wanarenew mikataba yao. Na kurenew ni kutoa kafara. Ndio maana kuanzia mwezi huu na mwezi ujao utaona ajali nyingi. Mabasi mengi yanaendeshwa na ushirikina. Sasa wewe una Yesu. Inawezekana ndugu yako ni tajiri, bajeti ni wewe. Wewe unasema tu mambo ya kirokole, unaenda kutolewa nyama. Ni kama jogoo. Jogoo kila siku anasema kokoliko mi mwamba, sio mwamba, unachinjwa Krismasi. Una Yesu. Utasikia tu aliumwa ghafla tu. Wananuizia vitu. Huyu afe kwa ajali ya pikipiki, huyu afe kwa ajali ya bodaboda, huyu bajaji, huyu malaria kali. Ndio maana miezi hii ni miezi ya kumrudia Mungu sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa letu kutangaza maombi, kuzifunga kazi za shetani. Na kila aliyekanyaga hapa akasikia injili hii akamwamini Yesu, tunahakikisha mwaka utavuka salama na mwakani utaingia, na ili wachawi kwenye ukoo wako, familia yako wajue tunaye Yesu, Simba wa Yuda, ambaye harogeki, hana tego. Ndipo nilipoenda Bagamoyo na kuanza kupasua irizi. Watu wanasema kijana huyu hataamka huyu, hataamka huyu. Nikasema kama ninaye Yesu nitaamka. Mama mmoja nilichana irizi yake nikakuta ina nywele na mavi ya mtu. Irizi. Waganga ni wachafu sana. Mwamini Yesu. Funika macho yako katika jina la Yesu mponyaji. Mwanadamu hawezi kushinda dhambi kwa akili yake. Mwanadamu hawezi kujiokoa. Ndio maana Paulo anasema lile jema ninalotaka kufanya sifanyi, ninalochukia ndio nafanya. Na mimi najua kuna watu wanatumika kitu ambacho hawapendi, na ili wavuke mwaka, Bwana Yesu lazima akupe maisha. Niko tayari kuwaombea ili wapate maisha marefu, vifungo na yule adui aliyewafuga kama ndege tai akawaachie. Na Roho Mtakatifu wapokee sasa kwa mamlaka aliyopewa, nikifunga roho ya mawazo na roho inaongea na kupinga kwa jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho kwa sababu ya muda wetu umeenda, uko tayari nikuombee uvuke mwaka huu, uko tayari nikuombee umpokee Yesu, uko tayari nikuombee ushinde kile ambacho kinakutesa. Nyanyua mkono wako kulia juu pale. Asante kwa mikono hiyo. Nyosha mkono wako kulia juu. Wewe unasema niko tayari. Mhubiri, nahitaji maombi, nahitaji unisaidie, kuna jambo linanitesa. Nyosha mkono wako juu bila kuona aibu. Bila kuona aibu, nyosha mkono juu. Na mimi nitaweka mkono wangu juu yako, niivunje ile roho ambayo mimi ilinitesa, roho ya dhambi, vifungo, nitavunja, nitamtii Mungu, nikijua Yohana anaangalia watu kuliko kuinama, kwa sababu anajua kazi ya mkutano. Alafu sasa utakuja naye mtu hapo, njoo naye hapa, niweke mkono juu yako. Njoo. Asante. Sogea. Sogea hapa. Sogea hapa. Nikijua wana wa Injili wanaelewa. Sogea hapa. Niombe leo siku ya mwisho. Na wewe mnyanyue na kiti chake asogee. Amekuja amebebwa, atarudi na tembea. Kwa jina la Yesu. Sogea hapa.
Sogea leo tumsaliti shetani. Tumsaliti shetani aliyekamata uzao wetu na maisha yetu. Sogea kabisa hapo, wasogeze kabisa wenyeji. Zakayo, wasogeze kabisa kwenye madhabahu. Sogea. Usiogope. Mimi nayasema maisha yangu. Ni kwa sababu ya muda ningekueleza dhambi nimeitumikia. Na huwezi kushinda dhambi. Huwezi kushinda dhambi kwa akili. Hata pombe. Katika vitu vigumu kushinda mwanadamu, sigara, pombe, uhuni. Kama Mungu haingii, kwa sababu mwili wako una homoni unawashwa, utakwenda tu mpaka Yesu aingie. Hutaweza kushinda isipokuwa ni Yesu. Leo siku yetu ya mwisho, tumruhusu Mungu hapa. Naiona neema ya Mungu kwako binti. Naiona neema ya Mungu kwako. Akufanye upya. Akufanye upya katika maisha yako. Akurejeshe upya. Akurejeshe upya. Hilo jini, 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 wewe jini, jini la tamaa, jini la tamaa lolote. Binti, Mungu akusamehe, akutakase. Kila nguvu inayokutesa ikuache. Najua una uchungu, lakini pana neema ya Mungu ya msamaha. Pana neema ya Mungu hapa. Haijalishi umefanya nini, usiogope. Nyanyua mikono yako miwili juu. Alafu sema maneno haya. Sema, e Mungu, mimi ni mwanadamu, siwezi kujiokoa. Najua dhambi yangu inanishtaki. Nashindwa kuwa jasiri ninapokuendea wewe, sababu kuna kitu kwenye moyo wangu kinanihukumu mimi, lakini siwezi kukiacha bila nguvu yako. Na kushukuru Yesu kwa kazi ya msalabani, kwa damu uliyoimwaga. Unisamehe sasa na unitakase. Ninazungumza haya kwa kumaanisha ninavunja urafiki au ndoa ya majini kati yangu na shetani kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya mauti kwa jina la Yesu. Sitakuwa kafara ya wachawi kwa namna yoyote. Unitakase, unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa, tangu sasa, shetani, mwili wangu sio mali yako. Roho Mtakatifu, tembea sasa kwenye mwili wangu, kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu. Ninayaomba haya nikimaanisha amen. Weka mikono yako miwili kwenye kifua chako na uwanja mzima tufunike macho, na neema Mungu itatembea kwako pia. Sio kwamba hao wako hapa ndio wakosaji, wako hapa kupatana na Mungu. Inawezekana huko nyuma huko kwa ajili ya aibu, unaona aibu, lakini dhambi haina aibu, wala mauti haina aibu. Kuna siku itakuaibisha, itakuaibisha. Ni afadhali kuisaliti. Nataka niombe na nyinyi sasa. Mungu wa mbinguni, nakukaribisha kupitia jina la Yesu. Damu yako ilimwagika msalabani, ni damu takatifu, ni damu inayotakasa, ni damu inayosamehe. Najua kuna mtu anatembea na hatia kwenye moyo wake. Shetani anamkumbusha usiku, anamkumbusha mchana. Amefungwa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuondoka chini. Unayetoka makaburini, unayetoka kwenye miti, unayetoka kwenye maagano ya kimila. Alitupiwa alipokanyaga vitu pale njia panda, nguo yake iliibiwa, akafungwa, akafungwa ufahamu wake, akafungwa roho yake. Najua ni pepo, una masikio, nami nakuapiza. Tafadhali nyimbo yenu chini, maiki yangu ya juu.
Nami nakuapiza kila pepo, pepo Maimuna kwenye tumbo la mwanamke huyo. Maimuna, wewe Maimuna, Maimuna nakuapiza, uko hapa, uko Maimuna, uko Maimuna. Ni jini la kike limemfunga siku zake huyo. Mwingine ana bridi siku nyingi, damu inamtoka, bridi yake inaenda zaidi ya wiki mbili. Ni pepo Maimuna. Wewe Maimuna, Maimuna, jini la kike ni jini la kukataliwa, mahurunati. Hili ni jini linalotoka chooni, linaitwa kwenye shimo la choo, alafu mtu akitupiwa anakosa kibali, anachukiwa, anafanya mazuri anachukiwa, anachukiwa, anachukiwa. Hata angefanya mazuri anachukiwa. Ni jini hili linatoka kwenye shimo la choo na liapiza kwa jina la Yesu ali hai. Sogea wewe, sogea, msiangalie, tulia, mimi nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Jini hili, hili ni jini, hili ni jini, halisikii. Wewe jini, out! Najua huyu mama anakataliwa, anakataliwa na wazazi wake. Kuna binti anakataliwa, kuna binti anakataliwa, amefungwa, hawezi kuolewa, amekataliwa, sura yake imebadilishwa, amebadilishwa sura yake, amepewa sura kama ya mnyama, kila anayemwona anamchukia. Ni pepo, mpeleke kule huyo, kwa jina la Yesu aliye Mungu mkuu, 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 aliye Mungu mkuu. Ni presha ya pepo, presha yake inaenda mbio, moyo wake kuna chembe ya moyo inamsumbua, inamsumbua huyu. Huyu anasumbuliwa na chembe ya moyo, huyu anasumbuliwa kwenye moyo wake, kuna kitu kinamuuma kwenye mgongo wake kama moto. Ni jini wewe, usikii dawa. Jini kwa jina la Yesu, vitu vinavyotembea kwenye mwili na viamuru toka, come out. Jina la Yesu, haraka haraka, loose. Yesu msaidie huyu mama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyesalia, aliyesalia ondoke, aliyesalia ondoke, aliyesalia ondoke, aliyesalia ondoke, aliyesalia. Haya, fagio Roho Mtakatifu litembee, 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 mpeleke kule, litembee, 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 litembee. Ni jini linaiba pesa zake, pesa zinapotea, pesa zinapotea, anafanya biashara haiendi, haiendi, haiendi biashara kwa jina la Yesu. Sogea. Zakayo, wasogeze watu wakiwa mbali, siwezi kuweka mkono kwao. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye Mungu, kwa jina la Yesu aliye Mungu. Amevikwa pete ya kichawi, ana ushanga wa kichawi ambao hata yeye hauoni, unatembea kwenye kiuno chake, unatembea, anaota ndoto, joka anatembea, anaota ndoto. Kuna mtu anaota ndoto kila wakati, nyoka anakuja, nyoka anakuja. Huyo ni nyoka wa kipepo, ni nyoka wa kipepo, ni jini huyo, ni jini, ni jini, ni jini Andra, ni jini Andra. Kwa jina la Yesu, fungua kinywa, mtoke ushu. Sogea dada. Kwa jina la Yesu sogea. Kwa jina la Yesu upewe neema hii. Upewe neema. Jina la Yesu. Shetani, out. Toka katika maisha yake. Tangu sasa toka kwake ushu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Come out. Yes. Yes, operation. Operation Roho Mtakatifu. Operation. Operation. Haya, ondoka kwenye tumbo, ondoka, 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 ondoka kwenye moyo wake, ondoka, ondoka, ondoka. Haya, come out. Haraka, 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 haraka. Surrender. Surrender kwa Yesu. Toke ush. Toke, toke, toke. Kila ndoto mbaya anaota na paa juu, kama kwenye mlima anaruka juu, kumbe ni mapepo, ni majini. Toka kwa maisha yake. Toka kwa jina Yesu. Mwache ushu. Utoke kwa mama ushu. Out. Jina la Yesu ali hai. Wasogee mbele. Wasogee mbele tuombe nao. Wasogee mbele, funguliwe sasa, binti ufunguliwe. Kwa jina Yesu ufunguliwe. Ufunguliwe sasa. Toka kila kifungo. Toka kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka jina la Yesu. Toka kwake ushu. Jina la Yesu. Najua wenyeji tukishaombea watu mnawachukua au mtakuwa mnawashangaa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Unawachukua unawapeleka kanisani. Tangu sasa ufunguliwe. Toka kwa jina la Yesu aliye Mungu. Utoke kwake. Utoke.
Utoke, utoke na kusema kwake Yesu, na kusema kwa mfalme, uwe mzima, uwe mzima, ufunguliwe katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mateso yasikutese tena, usiteswe tena kwa jina la Yesu, tena jina la Yesu. Ufunguliwe tangu sasa, funguliwe tangu sasa kwa jina la Yesu. Kila pando ling'olewe kwako, ling'olewe kwako kwa jina la Yesu. Wako mbali kwa jina la Yesu. Sogeze, sogeza hapo kwenye madhabahu. Funguliwe sasa, ufunguliwe sasa, funguliwe sasa, jina la Yesu, jina la Yesu. Ngoja huyo anashuka hapo, nataka nishuke niombe na huyo pia, niombe na huyo pia, niombe na huyo pia. Thank you Jesus. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Loose and come out. Fire. Nenda naye kanisani. Loose. Yes. Come out. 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 Loose. Out. Loose. Out. Thank you Jesus. Adui wa mauti, simama kwa jina Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Kila kinachokupa ulemavu toka. I command you loose. I command you loose. Fire. Loose. Simamishe. Toka ulemavu. Mauti. I command you loose. Kukomboa kwa damu ya Yesu. Hizi maiki zinapunguza sauti. Na kukomboa mwili wako usiwe hekalu la mapepo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.